Moyoni waumia, waomboleza, huna amani, sababu ya shida zinazojitokeza, wala huna jinsi ya kujikomboa. Lakini pia yawezekana wewe mwenyewe umechangia kwa kuenenda kinyume na ikupasavyo. Pengine ni ile dhambi uliyoitunza hata sasa. Ushauri ni huu kwako hata kwangu, maana na mimi si bora. Acha dhambi, salimisha maisha yako kwake Mola. Hilo ndilo linalotupasa mimi nawe, mengine atatenda Mungu wetu. Kwa upendo anakutazama vile alivyowatazama Waisraeli pale kwenye Bahari Nyekundu, akwambia piga hatua usonge mbele, kisha uone yalivyo makuu atakayotenda katika maisha yako. Ndiye Mungu awezaye kuyabadili maisha yako, hata kama ni dhambi nyingi, yu tayari kusamehe. Mungu wetu wa upendo anakutazama vile alivyowatazama Waisraeli pale kwenye Bahari Nyekundu, akwambia piga hatua usonge mbele, kisha uone yalivyo makuu atakayotenda katika maisha yako. Ndiye Mungu awezaye kuyabadili maisha yako.